Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Group ambayo ilikuwa naita Gen Z iliisha. Sasa hii kitu imebaki ni jina tu. Sawa. Gen Z ambao walikuwa nasema ni leaderless, partyless, whateverless iliisha. Sasa hii kitu imebaki ni jina tu, ambao tribe moja ambao naita Kikuyu kutoka mlima wanatumia jina ya Gen Z kufight serikali, wanatumia jina ya Gen Z kufight William Ruto, wanatumia jina ya Gen Z kudouble touch serikali ya William Ruto, wanatumia jina ya Gen Z kuweka Ruto akuwe unpopular. Take it to the bank. Sasa hii nawaambia una gani jokes. Siku nyinyi utajua hii jina ya Gen Z imetumika vibaya, sasa hii inatumika vibaya na watu wa siasa kutoka mlima, utajua hujui. Sikiza hii video ndio ujue. Sikiza hii video.
Guys, when did this whole Gen Z movement turn tribal? Because it's being said that hii group ina target hii tribal group. I just want us to look at this video. Let us watch what Rigathi Gachagua responded after the maandamano.
Anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya, na yote ni watoto wetu ya hapa mlima.
Umesikia? Ndio maana nasema mambo ya Gen Z iliishanga. Nani alisema huyu ndio atakuja kuwa kiongozi wa Gen Z? Nani alisema huyu ndio president wa Gen Z? Ndio nikwambia Gen Z sasa imebaki tribe. Kuna wale wanatumia ani kuweka vitu zao ya politics. Hakuna mimi siku nisikia maGen Z wakasema sisi wote tunataka Matiang'i ndiye akuwe kiongozi wetu au tugue candidate yetu ya president 2027. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia pale Gen Z alisema. Pia sijawahi sikia pale Gen Z walisema Gachagua akuwe kiongozi wa Gen Z, akuwe ni mtu wa kutetea Gen Z. Na wacha nikwambie Gen Z, hii maneno yenyu imeisha. Umeshawacha wa politics wameingia kwenyu. Umeshawacha wa politics wanawatetea. Umeshawacha wa politics wanaenda maandamano yenyu. Umeshawacha wa politics wanatumia jina zenyu kampeni. Umeshawacha wa politics wanatumia mambo zenyu ya kufanya vitu zenyu. So serikali watawachukia kama watu wa siasa. Utanyoroshwa kama watu wa siasa. Utakula tear gas kama watu wa siasa. Utakufa kama watu wa siasa. Kwa sababu gani? Watu wa siasa wameshaharibu jina ya Gen Z. Gen Z sasa imebaki siasa tu. Gachagua wanajificha nyuma yake kupiga Ruto. Wakikuyu wanajificha nyuma yake kupiga Ruto. Matiang'i anajificha nyuma yake kupiga Ruto. Na Ruto hata kubali kila mtu anampiga wakitumia jina ya Gen Z, wao wakijificha nyuma ya Gen Z, wanaita maandamano kufuta nyuma ya Gen Z. Utauliwa one by one, utaweka paybill, utazikwa. Utauliwa, utaweka paybill, utazikwa. Kitu nasema, umesikia hiyo video? Umesikia hiyo video? Huyu jamaa anachukia sana Gachagua, anachukia sana Sakaja. Huyu jamaa anachukia sana Murkomen. Na huyu jamaa ana support Matiang'i ambayo pia alikuwa PS kama Murkomen, ambao pia alikuwa anafanya worst kama Murkomen. Unanipata? Yeye anaona vijana zao wanauliwa. Je, wakati alikuwa kwa power, yeye hakuwa anaona Wajaluo walikuwa wanauliwa? Hypocrite tuache, ujinga tuache, ufala tuache. Gen Z jina yao umeisha. Gen Z sasa ni ukabila. Nimemaliza.